Kelele zetu, kwa sababu wanaume hawataki kelele, na wanapokosa kelele atapata mtu ambaye si wa kelele na atamnyakua, na utaanza kusema ya kwamba wanaume naye pia hawaeleweki, ni tumbavu tu na jinga. Lakini kwa sababu sisi wenyewe wanawake kelele yetu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mwanaume anaamua akae kwa sokoni kuliko kukaa kwa bungalow kubwa nyumba na mwanamke mwenye kelele, kwa sababu hiyo hakuna furaha kwa hiyo nyumba. Wanawake, tutunze midomo zetu ili tukae pamoja, ili mume ulio naye huyo ni wa maana sana, kwa sababu Mungu amekupea mkae salama na watoto wenyu. Jambo lingine ambalo liko pale ni marafiki. Hebu soma nami katika kitabu cha Zaburi 1:1. Marafiki
Kitabu cha Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha.
1:1. Asante sana. Biblia inasema ya kwamba ni heri yule mtu asiyeenda katika vikundi vya wakosaji, na inazungumzia ni yule mtu asiyeenda katika barasa za watu mbalimbali. Yaani jambo lingine pia wanaume wanachunguza, na wanapochunguza ni vikundi vigani ama ni kikundi gani unachotembea nacho, ni kikundi gani unakaa nacho. We ni mwanamke umeoleka, uko na watoto na unatembea na wasichana ambao hawajaoleka, unatembea na wasichana ambao wametoka katika maboma zao, ambao wameachana na waume zao. Je, unatangaza nini katika hii vikundi ambao unatembea navyo? Mume wako ataanza kukudoubt, ataanza kuwa na mafikirio mabaya kwako kwa sababu vikundi ambavyo unatembea navyo. Ndipo nyumbani kwetu kuna mama mmoja alikuwa na vikundi ama alikuwa na kikundi chake, na kikundi chake kilikuwa ni kikundi cha wamama ambao walitoka kwao na wako nyumbani. Na katika hiyo kikundi huyu mama akakuwa pale, akawa anatembea nao, anafanya nini nao. Jambo la lililokuwa pale, Bwana akasema ya kwamba ninakukanya ya kwamba sitaki utembee na hivi vikundi. Bibi hakusikia. Bibi alipokataa kusikia, anasema lazima nitembee nao. Mwanaume alisema ya kwamba kama unaendelea kutembea nao, basi mimi utanipoteza. Kumbe vikundi pia vinafanya wanaume wanafanya nini? Wanapotea na wanahama. Kumbe vikundi wanapotukanya, tuangalie vikundi ambao tunatembea navyo. Na katika hiyo vikundi ambao walitoka kwa waume zao, mnaongea jambo gani? Angalia tu pia wewe mwanamke unayenisikia katika soko ya Miango, ama niseme watu wa Mianga mnaonisikia. Je, mimi ni mwanamke ambaye nimeoleka na ninatembea na wanawake ambao walitoka kwako kwa sababu walishindwa na maisha ya mume na mke. Sasa tunapotembea tunapiga stori gani? Ndio maana mume anapoangalia, kwa sababu mume anapenda mke wake na anapenda ndoa yake, anaanza kusema ya kwamba mke wangu, toka kwa hiyo ndoa ama toka kwa hayo marafiki, siwapendi, kwa sababu anaangalia ndoa yake ili wapate kukaa kwa furaha. Kwa sababu katika hiyo vikundi anaona wakati unapokuwa na kikundi, unaporudi nyumbani, matendo yenye unatenda, vituko vyenye unafanya si vituko vinavyoleta furaha ama kwa jamii yake. Anapokukanya, tuangalie vikundi tunavyotembea navyo ili tupate kuokoa familia zetu, ili wanaume tulio nao wasije wakapotea kama pikipiki. Kwa nini wanaume wanapotea kama pikipiki? Tabia zetu wanawake Zinafanya wanaume wanapotea na wanakuwa mbali na sisi. Jambo lingine ni kuwa ya kwamba katika haya marafiki, hebu soma katika kitabu cha Methali 18:20. Biblia inasemaje?
Methali 18.
20.
Methali 18 mstari wa 20. Andiko linasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Ndio.
Atashiba mazao ya midomo yake.
Asante sana. Yaani kumaanisha tumbo la mtu litajaa vile anavyokula. Yaani kumaanisha ya kwamba vile unavyotembea na watu vikundi mbalimbali, hao watu watakujaza maneno yao, na hayo maneno itafanya ndoa yako iharibike, na inapoharibika Mungu wetu hatatukuzwa. Ndipo nasema ya kwamba Mungu wetu apate kutusaidia katika jamii zetu, katika familia zetu, ili wake tunapokaa katika familia, wanawake wanaume wetu wasije wakapotea kama nani? Kama pikipiki. Tunapoendelea mwisho kumalizia, kuna kitu moja ambayo kiko Mungu ametupea, lakini mara nyingi tunakitumia vizuri ama vibaya. Kuna jambo moja kwamba kuna mwanamke mmoja alikosana na mume wake, na alipokosana na mume wake akasema ya kwamba huyu mjinga na huyu pumbavu amenifanya hivi, sasa kuna kitu ambayo nitafanya nini? Nitamtendea na sitampea. Akamnyima unyumba. Yaani alimnyima kwa ufupi. Tunaposema unyumba ni Kiswahili cha Tanzania wanasema tendo la ndoa, akamnyima akiona ya kwamba hii ndio inayomfaa, na kumbe tendo la ndoa ni la muhimu sana katika familia. Hiyo inafanya wanaume wanafanya nini? Wanakimbia mbali. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kumbe hiyo tunapokuwa pamoja ni jambo la muhimu sana. Unaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:7, hebu fika pale. Wakorintho wa kwanza 7.
Niko hapo.
Hebu fungu la 4 linasemaje?
Fungu la 4 linasema, mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe.
Ndio,
Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Endelea 7.
5 inasema, msinyimane.
Asante sana. Endelea.
Isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali.
Asante sana. Yaani Biblia pia inathibitisha ya kwamba hauna mamlaka katika mwili wako, na mume pia hana mamlaka katika mwili wake, kwa sababu tumepatana pamoja. Hili ni jambo ambalo ya kwamba na Biblia inasema ya kwamba tusinyimane. Ikiwa mchana tumekosana, tunapofika pale nyumbani kwa mambo ya nini ya unyumba, usinyime. Ukinyima mwanaume atakasirika, na unapomnyima atatafuta kwingine. Kwa sababu gani? Methali 5:15 Biblia inasemaje?
Methali 5 fungu la ngapi?
15.
15 inasema, unywe maji ya birika lako mwenyewe.
Unywe maji ya birika lako mwenyewe,
na maji yenye kububujika katika kisima chako.
Na maji ambayo inabubujika katika kisima chako. Huyu mwanaume anapofika wakati anataka kunywa maji katika kisima chake, na wewe unamnyima maji, unafikiria aenda wapi atafute maji? Jameni, watu wa Mungu, haleluya, watu wa Mungu. Ukimnyima mzee wako maji ambayo ni yake, unataka aende wapi? Inafanya mume anatoka nje. Tujifunze kwa hayo ili tunusuru ndoa zetu, ili ndoa zetu zipate kufanya nini? Ili ndoa zetu zipate kusimama, na zinaposimama Mungu wetu atatukuzwa kwa sababu familia zetu zimefanya nini? Zimesimama. Na tulipoanza tulisema ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa ndoa zetu. Malizia na kitabu cha Methali ambacho tumeanza nacho 2:17. Biblia inasemaje?
Methali 2:17. Amwachaye rafiki wa ujana wake,
Amwachaye rafiki wa ujana wake
na kulisahau agano la Mungu wake
na kusahau agano la Mungu Haya, asante sana.
wake.
Ni kumaanisha kwamba kumbe ndoa zetu, watu wa Mungu, hata ikiwa ni shida namna gani, tusije tukaachana. Hata tunapopitia shida mbalimbali, Mungu anasema ya kwamba ni agano ambalo tuliliweka wakati ambapo mimi msichana mdogo na kijana walipoweka maagano na kusema ya kwamba sasa sisi ni mwili mmoja, waliweka agano na Mwenyezi Mungu. Jioni hii ni kuwa ya kwamba kama leo umekuwa umepanga ya kwamba unaenda kumfukuza bibi yako, kama leo hii ulikuwa umepanga kwenda kuchukua vyombo kwenda kwenyu, Biblia inasema ya kwamba ni agano ambalo mliweka na Mungu, msiachane, kwa sababu Mungu mwenyewe ataingilia kati ili mpate kukaa nini? Salama. Na tunapokaa salama, tunasema ya kwamba Mungu wetu atukuzwe. Unapotupea wimbo mmoja wa familia tunapomalizia.
Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba. Yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba. Yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kinubi cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua Mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu nawakirimia. Muwe